Kumhubiria Isaya, angalia we ni msengenyaji mkubwa, una mdomo mkubwa, unajidai nabii wewe, lakini mwovu mtupu wewe, utakufa vibaya wewe, utakufa kama mbwa. Malaika walipoona midomo ya Isaya ni michafu, kulikuwa hakuna conversation. Conversation iliyokuwepo ni malaika kwenda kuchukua kaa la moto kwenye madhabahu ya Bwana, alafu akaliweka kwenye kinywa cha Isaya, akamwambia Isaya, angalia, dhambi yako imeondolewa. The greatest mistake that we do always ni kuambia watu namna dhambi zao zilivyowatengeneza kwenye maisha, na sio Kristo anavyoweza kuwatengeneza kwenye maisha. Namna ambavyo tunaweza tukasolve matatizo na dhambi za watu sio kwa kuambia ukubwa wa dhambi zao, ni kuambia namna gani Kristo alilipa gharama yote ya dhambi. Sema amen. Sema amen. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti kisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza alikuanzwa pasipo damu. Agano la urithi wa uzima tulionao lilifanywa kwa damu na mauti ya mtu. Now you can understand the costs, the price of our salvation was the death of God. Ilikuwa ni Mungu kufa. Gharama ya dhambi yetu ilikuwa ni nini? So imagine God himself died. God himself went to the grave. Analazwa Mungu mwenyewe. Nisikilize. Angalia hapa kitu ambacho anakizungumza ni cha msingi sana kwenye mstari wa 17. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, ili kuwe na urithi wa uzima wa milele. Kumbuka urithi, uzima tunarithishwa, sio kwamba tulikuwa nao. Urithi ambao tulikuwa tunaupata kwa ng'ombe na mbuzi ulikuwa huwezi kukaa. Urithi ambao tumepewa na Kristo ulikuwa na umilele ndani yake, na ulikuwa tuna uwezo wa kuurithi endapo kuna mtu amekufa, na huyu mtu lazima awe immortal. Maana yake ni mtu ambaye aliishi milele iliyopita, aliishi milele iliyopo na anaishi milele ijayo. Huyu mtu ndiye ambaye ameubeba umilele uliopita, ameubeba umilele wa sasa na umilele ujao. Huyu ndiye mtu ambaye alitakiwa ili aweze kutupa uzima wa milele. Uzima wa milele usingeweza kutengenezwa ndani yetu na malaika. Kwa sababu gani? Malaika akuwepo katika milele mingi iliyopita. Kuna siku malaika waliumbwa, maana yake milele iliyopita hawakuwepo. Aliyeweza kutoa uzima wa milele alikuwa ni Kristo kwa kukubali kufa, kwa sababu alikuwepo katika milele iliyopita. I don't know if you understand what I'm saying. Gharama ambayo Mungu alilipa ni kutoa kitu chenye thamani ya milele iliyopita, milele ya sasa na milele ijayo, ili kuweza kutuchukua kwenye milele inayokuja. Wangapi wananielewa? That's why siku ya leo sio siku ya msiba. Kuna watu siku ya leo ni msiba wa Kristo. Pasaka yenyewe ilikuwa ni leo. Pasaka ya kuchinja damu ilikuwa ni leo, sio ile ya kufufuka. Pasaka yenyewe ni hii. Siku ya leo kanisani ilitakiwa tuwe miaka inayokuja, I want to tell you, tutakuwa tunafanya ibada, tunaingia mtaani, tunafanya kutembea kwenye streets, tunahubiri wokovu. Nimewambia tutakuwa na gari hapa, gari ya kuingia mtaani, tutakuwa na vyombo vizuri, tunafunga, tunafanya walking for some kilometers. Kitu pekee tunashangilia wokovu ni mavuvuzela, ni kelele za ibada. Yesu amelipa deni, amelipa deni, amelipa deni.
Amelipa deni, amelipa deni ambalo baba yangu hakuweza kulipa, amelipa deni ambalo mchungaji wangu hawezi kulipa, amelipa deni ambalo shangazi yangu hakuweza kulipa, amelipa deni la maisha yangu ya milele. I don't know if you understand what I'm saying. Pasaka yenyewe ilikuwa ni leo ambayo wana wa Israeli siku hiyo wakachinja mnyama, wakapaka damu kwenye milango, alafu wakaokoka. Umenielewa ninachoongea? Ilikuwa sio siku ile ambayo Yesu amefufuka ndio Pasaka. Pasaka yenyewe, na Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Ni leo Pasaka wetu ametolewa. Pasaka ni Kristo. Aliyechinjwa kondoo wetu wa leo ni nani? Ni Kristo. Kuna watu wanasubiri Pasaka ya kufufuka. Ile ni kufufuka kwa Yesu. Pasaka ni leo. I don't know if you understand what I'm saying. Akili yako lazima iwe inajengwa, ujue kitu gani ambacho Mungu alikifanya kwa kuitoa sadaka ya Mungu aliyeishi milele iliyopita, Mungu aliyeishi milele ya sasa, na Mungu atakayeishi milele ijayo. Akamleta katika time, akamtoa sadaka kwenye muda. Mungu asiye na muda akaletwa kwenye muda, akatolewa sadaka kwenye muda ili atupe umilele usio na muda. I don't know. Unanielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? The price that was given ilikuwa ni no, hii sio billions, sio trillions. Hakuna mbuzi, hakuna kondoo, hakuna malaika, hakuna mwanadamu, hakuna apostle, hakuna bishop anaweza akajitoa kama anavyoweza kujitoa Kristo kwa ajili yako. Mimi hapa hivi wakiniambia nikufie mchana kweupe nakataa. Nitasema nina kusudi kubwa kuliko kufa leo. I want to tell you the truth. Mke wangu hapa akiniambia nifie mimi, namwangalia mara mbili mara tatu, nasema Kristo alikufa tayari kwa ajili yangu. Na ndio maana siku ya kufa hakunaga mtu anasema naomba nife mimi. Utamsikia tu analia, jamani unaniacha, unaniacha. Asemi naomba nife mimi badala yako. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akajitoa. Unaenda kuzikwa kaburini pale, unaweza kukuta mtu anasema jamani, ajirushe. Hawajirushagi, wanakata, wanajivuta. Hakunaga anayesema nadumbukia. Ngapi wamenielewa? Wanajidaiki wanazimia, ila hawakubali kufa. Hakuna anayeweza kutoa uhai wake kwa ajili yako. Ni Mungu pekee aliyejitoa uhai wake kwa ajili yako. Mungu akakubali kukamatwa na wanadamu, akakubali kuwekwa kwenye msalaba na wanadamu, akakubali kulia Eloi Eloi kama wanadamu, akakubali kushuka kuzimu just for you. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia kitabu cha hapa hapo 9:22, kuna mistari nimeiruka. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Okay, kwenye madhabahu ya mbinguni kulikuwa na demand ya damu itakayoweza kusafisha vitu vya mbinguni. Vitu damu za duniani zilishindwa kuwa na access mbinguni. Umenielewa nacho? Hapa amezungumza kuna nakala zilikuwa zinatakiwa zisafishwe. Kitabu chako kilikuwa cheusi kwa taarifa yako. Uliandikwa kwenye black book. Maandiko yanasema ili black book ifutwe kulikuwa kuna uhitaji wa damu. Anasema damu hizi za mbuzi hazikuweza kusafisha nakala za mbinguni. Kuna watu wanasema mimi najitolea kufa kwa ajili ya watu.
Zile damu zilikuwa zinagonga hazifiki kwenye. Na ndio maana damu ya Abel ilipokuwa inaenda haikwenda kwa ajili ya kusamehe dhambi. Ilipiga kelele ya kwamba nadai kisasi, huyu jamaa afe. Maanake kuna damu ambazo zikienda kule zinadaiki visasi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna damu zikifa zinadai uwe maskini. Zikimwagika zinadai uwe maskini. But angalia hii damu ilikuwa na kazi ya kwenda kusafisha nakala za mbinguni. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile ambavyo walikuwa wanachinja mbuzi kila siku, wanachinja ng'ombe kila siku. Anasema at this moment Kristo aliamua kujitoa dhabihu mwenyewe aende akaonekane mbinguni. Maana yake hivi, Yesu alipokuwa anachinjwa aliibeba damu yake mwenyewe aliipeleka kwa Baba. Nitazungumza hichi kitu Jumapili. Alipofika kwa Baba ilikuwa ameenda kuonesha kazi aliyoifanya. Ameenda kwenye madhabahu ya wapi? Na maandiko yanasema hakuhitaji kwenda kujitoa mara nyingi, kama ambavyo tulikuwa tunachinja mbuzi kila siku, ng'ombe kila siku. Unaleta njiwa sijui wa rangi gani na sadaka za unga ili kutakaswa dhambi. At this moment nasema no, no, no. Sihitaji sadaka ya dhambi. Do you remember the story of Job, ambapo alikuwa anatoa sadaka ya dhambi kwa ajili ya watoto wake? Anasema pengine inawezekana wametenda dhambi na mimi. So anaenda kutoa sadaka, anachinja wanyama kila siku. Imagine mtu anachinja ng'ombe 7 au 8 kila siku kwa ajili ya watoto wake. Au ng'ombe si ungekamua maziwa? Umeelewa? Mungu akagundua hapa napoteza, ni hasara hii. Sasa ili kuondoa hasara hiyo, akaileta sadaka moja inayomeza sadaka zote. Akaileta damu ya Yesu inayomeza damu ya mbuzi, inayomeza damu ya ng'ombe, hakuna sadaka bora zaidi ya damu ya Yesu. Na ndio maana sisi tunapotoaga sadaka tunamwiga Yesu. Hatuwezi kutoa kuzidi Yesu alivyojitoa. Na ndio maana zaka ni kitu kidogo kwa Mungu, kwa sababu zaka haizidi damu ya Yesu. Na ndio maana tunavyojitoa, tunajitoa kwa kumpenda, kwamba God we love you. Hata hii zaka hatutoi kwamba tunataka tushindane na ulivyotoa. Tunatoa because we love you. Wangapi wananielewa? Hii shukrani tunatoa kwa sababu we love you. Kuna mtu mmoja akasema tunatoa zaka kwa sababu ya sheria. Hakuna sheria kwenye kutoa zaka. Ni love, ni upendo. Kinachotuongoza ni upendo, kwa sababu upendo una nguvu kuliko sheria. Na ndio maana ukiweka sheria mahali popote kwa watu wanaopendana, huwezi kuwazuia kwa sheria. Unaweza kuambia usiruke ukuta, umeweka na fence ya umeme, mtu anakata zile fence za umeme, anaruka ukuta na umpati, anamfuata mwanaume. Unaweza ukawa na mbwa ndani, akimpenda mbwa mwingine wa nje, aise, anaanza kuchimba shimo mahali. Hana sheria ya kumzuia. Mapenzi yake yapo kwa mbwa aliye nje kule. Anaruka ukuta. Anaruka ukuta kwa sababu gani? Anafuata mbwa kule nje. Mapaka unasikiaga yanapiga makelele, nganga. Yanavunja sheria. Ungemfungia ndani tu mle au yanakula chakula cha ndani. Anafuata manyaumenzie ya nje kule. Upendo haufungiwi kwa sheria. Na ndio maana ukishaokoka umejazwa Roho Mtakatifu, zaka yako sio fungu la 10 tu. Na ndio maana Yesu anadai mpaka mwili wako. At this moment sidai tu kwamba nataka zaka, nataka mpaka mwili wako. Mpaka anakuja anasema itoeni miili yenu. Sasa wewe unatoa mwili wako alafu ushindwe kutoa pesa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen. Mstari wa 26 na upenda. Angalia mstari wa 25 na 26. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Tena naingia kwa damu isiyo nini?
Mbembela anaingia patakatifu, Baba wasamehe, wala si kwa damu yake. Yesu akawa kuhani, akaibeba damu yake. Hakuhitaji damu ya mbuzi, hakuhitaji damu ya wanyama, akaibeba damu yake. Mstari wa 26, kama ni hivyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake, kwa gharama ya nafsi yake. Kulikuwa hakuna mtu anaweza kutufidia nafsi zetu. At this moment anakuja Yesu, analipa deni ya dhambi, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara 10, just once for all. Sasa hivi ingekuwa ni kwa ni nani ambaye anaweza kulipa ng'ombe yake ili usamehewe dhambi wewe? Kuna watu wengine hata hamna kuku wala bata nyumbani kwenu, hamna kuku, bata wala mbuzi. Kuna watu hapa mngekuwa mnatembea bila nguo kama mngetakiwa kulipa gharama ya dhambi zenu, kwa sababu mngegharamia kila mlicho nacho na msibaki na kitu. Imagine this man came from above. Anakuja kwa watu walio na pesa, anakuja kwa wasio na pesa, anakuja kwa wenye vyeo, anakuja kwa wasio na vyeo. Alafu anasema ninalipa gharama ya dhambi.
Amen.
Sio kwa kuangalia cheo chako, sio kwa kuangalia sifa zako. Analipa gharama kwa sababu ya pendo alilonalo. Wangapi wananielewa? Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara, amelipa deni ya umaskini wako. Andika umaskini pale, I will never be poor. Yesu amelipa gharama ya umaskini. Kama amelipa gharama ya dhambi, umaskini atashindwaje? Eti kuna mtu anasema kwa tajiri ni dhambi. Kama Yesu amelipa gharama ya dhambi isiyoonekana, umaskini unaoonekana haupo tena. Amelipa gharama ya magonjwa yaliyoko kwenye mwili wako. Ukiwa una HIV, this God ameshalipa gharama. Ukiwa una HIV huko humu ndani, Yesu ameitakasa damu yako katika jina la Yesu. Hakuna hukumu tena, hakuna hukumu eti unajua nilipata kati, unajua hii ni hukumu ya Mungu. Hamna hukumu ya Mungu. Magonjwa yote ameshayalipia gharama. Amelipa gharama ya ndoa yako kuwa nzuri. Amelipa gharama ya wewe kukubalika. Amelipa gharama hauhitaji ulipe hela kwa watu ili ukubalike. Amelipa gharama. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Kuna mtu mmoja, kama umesamehewa dhambi zako, paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu aliye hai. Kuna vitu vingi ambavyo ningetamani kuvizungumza leo, lakini I want to tell you ya kwamba Yesu amelipa gharama. Ufunuo 5 mstari wa 8. Ufunuo 5 mstari wa 8. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Okay. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu. He paid the price. Akamnunulia Mungu kwa nini? Kwa damu. Watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa Alafu akatufanya kuwa nani? Mstari wa 10. Ukawafanya kuwa wa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Maana yake gharama ya sisi kuwa juu ilishalipwa tayari. Usikubali kuwa chini kwenye maisha. I will never be small in life. Hebu soma huo mstari wa 10 wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Soma kwa sauti kuu. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki, sio wanatawaliwa, nao wanamiliki kwa damu ya Yesu. Anasema hatutakiwi kuwa chini kwenye maofisi, hatutakiwi kuwa chini kwenye huduma. I must be great in the name of Jesus, and I will be great in the name of Jesus. Anasema moja ya kitu ambacho alikilipia sio tu kwamba alilipia dhambi zako, anasema alilipia nafasi yako ya kumiliki, nafasi yako ya kuwa mfalme. Kuwa mfalme maana yake kuwa na dominion, maana yake kuwa juu, kuwa juu ya madeni. Madeni ninayafikicha fikicha, I'm the king. Hakuna mtu anayemdaigi mfalme. Mfalme kila kitu kwenye nchi ni cha kwake. Wanyama wote kwenye nchi ya kifalme, wanyama ni wa mfalme, ardhi ni ya mfalme, jeshi ni la mfalme, vyote ni vya mfalme. Manake chochote unachokiona kiko kwenye milki yako. The only thing that you need is to have this consciousness. I'm above. Anasema akamnunulia Mungu watu wa kila kabila. Inawezekana kuna watu wanasema kabila letu ni bora. Kuna watu wanafikiri taifa letu ni bora. Maandiko yanasema akamnunulia watu wa kila taifa, watu wa kila kabila. Kuna mtu anasema mimi unajua ni Mswahili, kwa hiyo siwezi kufika kuwafikia mataifa. Maandiko yanasemaje? Alimnunulia watu wa kila taifa, watu wa kila lugha. Imagine hata ukiwa unaongea Kinyakyusa, Mungu anaweza akakuinua ukiwa ukawa juu ya mataifa. Mataifa wakakufuata, unaongea lugha yako, kile kilugha chako. Ila Mungu anachotaka uwe na this consciousness kwamba Mungu amenifanya kuwa mfalme regardless of your language. Amekufanya kuwa mfalme. Ukishakuwa na hii consciousness utaanza kumiliki. Sikiliza, hakunaga mfalme asiyemiliki vitu. Utaanza kumiliki vitu ukiwa na umri mdogo, kwa sababu ndani yako una consciousness ya kwamba Mungu ameniweka juu kuwa mfalme. I will never be small. Mimi ni mfalme, nimejazwa hekima. Mimi ni kuhani, nimewekwa kwa ajili ya upatanisho wa watu. Mimi Mungu ameniweka, anasema akatufanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu. Mungu akituangalia anatuona ni wafalme, akituangalia anatuona ni makuhani, ila wewe unajiona kawaida wewe. Ila Mungu amekufanya kuwa mfalme, amekufanya kuwa kuhani kwa price aliyolipa. Anasema akatununua kwa gharama ya damu yake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia Tito 2:13-14. Tutamalizia andiko hili kwa sababu kuna mambo mengi siwezi kuyakamilisha leo, yangehitaji semina ya muda mrefu. Tito 2:13 mpaka 14. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Alilipa gharama ya nafsi yake ili kuleta ukombozi. Sema amen. Asiweko mtu wa kukuhukumu kwa habari ya mambo yako ya kale. Asiweko mtu ambaye anasema wewe ni mwenye dhambi.
Kwa sababu kuna mtu alishalipa. Umewahi kuona kuna watu ambao wanasema unadaiwa? Mfano hapa nitolee mfano. Mzee Osore amemlipia Lamek gharama ya suti moja nzuri. Alafu mwenye duka anaanza kumdai tena Lamek kwamba huyu amelipa ni kweli, lakini na wewe lipia. Watu wengi tunaishi kwa namna hiyo. Kuna vitu ambavyo Mungu alishalipia kwa ajili yetu, na tunafikiri tunahitaji kulipa gharama nyingine ili kuweza kuvipata. That is wrong. Vitu vyote katika Kristo tunavipata bure. Ukombozi tunaupata nini? Bure. Ukombozi wa nafsi yako ulishalipwa. Jesus paid and paid it in full. Hakuna hata senti unayodaiwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Deni ya dhambi, simama. Msalabani